Mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba msafara wa Jipange na Viusasa uliingia siku yake ya pili hii leo kwa kuzuru maeneo ya Nyanza.
Na Yusuf Farah anatueleza zaidi kuhusu msafara huo.
Mapema hii leo, magurudumu barabarani. Wakati huu lori hili likipeleka ujumbe wa Jipange na Viusasa katika maeneo ya Nyanza. Msafara huu ukifika maeneo ya Homa Bay mjini, Rangwe, Rongo, Awendo, Uriri, Migori, Masara na Ulanda. Siku ya pili sasa, msafara huu ukiongozwa na kituo cha Radio Ramogi, mojawapo ya vituo 14 vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Wenyeji walitumbuizwa kwa muziki huku watangazaji Betty Okech, Kasuku Raphael, Ogina Koko na Ruth Otieno ambaye ni naibu mkuu wa Radio Ramogi wakiwazawadi washindi.
Mzidi kujipanga na Viusasa. Mkijipanga na Viusasa, you stand a chance of winning a lot of money, 5 million Kenya shillings, 100,000, 1 million. So continue, continue, continue. Jipange na Viusasa, hiyo ndio kitu tunafanya sahihi, na kama haujajipanga, chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Wanamuziki shupavu ikiwemo Kofi McDori na Odos Jasuba wakaviporomosha vibao vikali huku washindi wa Jipange na Viusasa wakifurahia ushindi wao.
Watu wajipange na Viusasa, wakiingia wafinye star 487 hash, watapata vitu mingi kwa Viusasa.
Kwingineko, kituo cha Chamge FM kiliwatumbuiza wasikilizaji wake hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo kwa muziki na vyakula vya asili. Yusuf Farah, Runinga ya Citizen.
Naam, na tukiendelea kujipanga na Viusasa, kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wametibua harusi ya msichana miaka 12 iliyopangiwa kufanyika katika kijiji cha Ole Kasas huko Rongai, kaunti ya Kajiado.
Naam, harusi hiyo kati ya msichana wa jamii inayofahamika na wenyeji kama Washelshel na mwanamume mwenye umri wa makamu kutoka nchi jirani Tanzania haikufaulu hata ingawa maandalizi yalikuwa yamekamilika.
Jamaa za familia walizua fujo na kumficha mtoto huyo huku akikataa tupige picha. Polisi wanawasaka wazazi wa mtoto huyo huku wakimtia mbaroni mwanamume aliyetaka kumwoa.
And I really appreciate the way they welcomed me. Nikakula pilau, but while I was sitting there listening the communication and the officers are waiting me to take the girl, our chief who is handling the case anamwambia ati msichana mfiche, muende mtengeneze birth certificate ambayo itaandikishwa 17 year old. Anaongea na familia, anamwambia kuna watu wako huko wamekuja kuchukua msichana, mfiche msichana. Sasa mimi najiuliza kama chief yenyewe tunakuja kutuuliza, tuulize utusaidie as a government officer, na yeye anatuuza, tunaenda wapi seriously?